What's up guys, manze you know tuko ndani ya KASHEL SHOW na leo niko na mtu wa power tena, niko na Monica mwenyewe mwenye anajitanga Miamor. Ni aje?
Poa poa, niko poa kabisa.
Ya uko fiti? Saa kwanza nashukuru kukuja kwa interview yako Monica. Kitu ya kwanza nataka ku apologize. Kuna siku ilikuwa tumepanga to shoot but tukuwa na time, but sorry. I think umenisamea ama?
Ah, nilikuwa sijakusamea lakini nimekusamea.
Juzi niliona umepost vitu online, ukapost ukasema uko engaged.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka utuambie mbele ya mafans, ni ukweli uko engaged ama mapenzi inakupeleka aje?
Okay. Kukuwa engaged, nilikuwa engaged hata mpaka niliolewa wiki 2. Lakini huko kwa ndoa, vitu zilisumbua. Nikakonda kila siku wananipiga viboko, nikaamua nirudi tu. Nikuwe single. Sasa niko single.
Ulikuwa married?
Eh, nilikuwa married for 2 weeks.
Na mbona hukuniambia tuandae bash?
Ilikuwa ya kujificha tu.
Sasa baba watoto saa yako wapi?
Ako na mwanamke mwingine ameoa huko, mwanamke mwingine hata si mmoja, wako karibu watano hivi.
Hey, kwa plot ama kwa?
Mm. Kwa ploti tu, si hata ana kwao, sijaijua kwao.
Na wewe vile ulikuwa married, mama mkwe alikuwa amekuchukulia aje hiyo story?
Nilikuwa tu married hiyo sasa, hiyo wiki 2 sikupelekwa kwao. Sasa wiki 2 hata wewe ukioa msichana unaweza mpeleka kwenu kweli?
Hapana, si hizi.
Huwezi. Pia mimi sikuwa nimepelekwa. Sasa ikafika, ilikuwa Thursday na kuambia nilitandikwa viboko zingine. Alikuwa amekuja hapo na mrembo fulani, nikamuulizia, kumuulizia alinitandika hata ndio nimepona, nimekuwa tu mgonjwa, nimepona uso nilikuwa nimefura sana.
Aki pole, unajua hata mimi ningejua tungesaidiana na story na mama mkwe. Mama mkwe anaongelea aje hiyo story?
Nilijaribu kumpigia simu akasema atanipigia kama ametoka kwa ofisi. Sasa nikampigia tena alafu aka receive. Alafu akaniambia kijana wake alioa bibi mwingine ako na watoto.
Sasa ukaamua ku move on.
Sija move on bado.
Na wa anakucall huyo boy?
Huwa ananicall bado tuna communicate.
Juzi nilikutext FB, Account yake inajiita Monica Ashley ama?
Mm. Eh, hiyo.
Sasa mbona uliniruka ukasema we si Monica? Juu niliona nilikutext juu tulikuwa tumekosana kiasi mambo tu na scandal na kushoot, but nikaona tena nikakutext Monica Ashley ukaniambia ni wrong text.
Eh.
Ama si wewe ndio ulikuwa una reply?
Nilikuwa tu mimi.
Ulikuwa umejam.
Nilikuwa nimejam mbaya sana hata karibu nilikuwa nimejam. Sikuwa hata nikuje kwa hii interview.
Sasa watu wengi wanalialia wanasema KASHEL SHOW labda tumeseparatika Monica na ni vile tujakuanga karibu. Wewe utaweza kuambia aje mafans?
Kuseparate hatuja separate bado tuko pamoja. Ni vile kila time mi huenda Eldoret naenda mahali pengine, lakini kuseparate bado.
Na kurudi kiasi, wacha nirudi nyuma kwa relationship. Sasa hii mambo vile imehappen.
Mm.
Sasa ukipata mwanaume mwingine unaweza fall in love na yeye ama unasema siwezi hata kidogo?
Siwezi,
Huwezi hata kidogo.
siwezi.
Umeamua ukae single.
Nitakaa single kwanza, nikae single lakini bado tu nitaoleka bado.
Utaoleka tu hata kama itachukua muda.
Eh, hata nikiwa na 35.
Na sasa cameraman wangu hapa anasema tu anacheka cheka. Umesikia Mr. Director, umesikia mambo?
That's amazing manze.
Sasa Monica, nimeshukuru sana kwa kukam na nimeshukuru kabisa.
Mm.
Sasa before tumalizie, ningependa waambie mafans wa KASHEL SHOW watarajie nini?
Mm. Mi ningependa kwanza, ningependa kuwashukuru, mmefanya kitu poa by the way kwa kusubscribe hapo hivyo. Alafu cha pili nawaambia tu waendelee kusubscribe na kitu poa iko inakuja. Muendelee tu kusubscribe na muinvite pia wengine.
Alafu kuna ile swali lingine Monica, tukimalizia malizia, kuna wale ma upcoming wamekam, lakini ni kama yani tunapelekana mbaya.
Mm.
Siku hizi hata ukitext upcoming anajifanya hizi reply badala atulie, yeye ndiye amekuja ukamfunza industry mkaenda polepole. Sasa hizi ukimtext anajifanya amelenga.
Mm.
Wewe unaweza uguzia aje hapo?
Mi nawaambia tu hapo hivyo warudi chini na wakuwa wapole. Juu hakuna vile wewe unaweza funza mtu alafu baadaye aanze kuona kama mwenye ako juu yako. Ni afadhali tu sasa wajirudishe chini na tuende pamoja.
So guys, basi unaona vile unaona nimekuwa napiga story na Monica na nikidhani mumuona amelia juu ya mapenzi. Mapenzi inaumiza kila mtu. Na tukimalizia malizia, nashukuru sana. Kama uko kwa relationship mazee, take care bana.
Usikue tu hivi hivi. Unajua ni time unaweza kunyakua ama nini?
Eh, Ilienda tu rahisi tu.
Si kama wewe ilienda. Wewe ilienda. Sasa tukimalizia, mafans wa subscribe tufike 10K subscribers.
Subscribe please, subscribe tufike 10K, alafu vitu poa zinakuja.
So guys, bye bye.